Rais, nitoe taarifa katika sekta ya afya, umetoa takriban trilioni 1.13 ambayo imejenga hospitali za wilaya, imejenga vituo vya afya, imejenga zahanati. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Rukwa ni wanufaika wakubwa. Mkoa huu Mheshimiwa Rais, kila halmashauri umejenga hospitali ya wilaya, na kwa maajabu ambayo hayajapata kutokea kwa mara ya kwanza kabisa, mkoa wa Rukwa wilaya kadhaa zinashuhudia mitambo ya kuzalisha hewa ya oksijeni, ambayo haya ni maajabu Mheshimiwa Rais. Watanzania waliwahi kushuhudia mambo kama haya yakifanywa katika hospitali kubwa za mikoa, hospitali za rufaa. Nichukue fursa hii kukushukuru sana. Kipindi chako kifupi Mheshimiwa Rais, umejenga ICU 28, EMD 87. Mheshimiwa Rais, jumla ya vituo vya afya ulivyojenga ni 367. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa mitambo ya kuzalisha hewa ya oksijeni umejenga 21. Mheshimiwa Rais, haukuishia hapo, umejenga nyumba za watumishi 207. Umekarabati hospitali kongwe 50. Mheshimiwa Rais, umekarabati maboma ya zahanati 980. Umenunua magari ya kuhudumia wagonjwa. Mheshimiwa Rais, naomba nikupe taarifa, mkoa wa Rukwa ni wanufaika wakubwa. Ulinielekeza mimi kama waziri naye kusaidia kwenye ofisi yako, ukasema kila mbunge wa jimbo nchi hii apelekewe ambulance. Naomba nikupe taarifa, kila mbunge wa jimbo nchi hii amepokea gari la kuhudumia wagonjwa, na magari haya yameshuka kila halmashauri, na hii ndio sababu Watanzania, Mheshimiwa Rais, wanakupenda sana sana. Umeimarisha kilimo Mheshimiwa Rais, na hivi jana umetoa maelekezo kwa kazi kubwa ambayo Wizara ya Kilimo inafanya. Mheshimiwa Rais, umetoa maelekezo na leo umenielekeza niwakumbushe wakuu wa mikoa, umenielekeza niwakumbushe wakuu wa wilaya, niwakumbushe pia na wakurugenzi wa halmashauri kwamba kiongozi yoyote wa serikali atakayeshiriki kusafirisha mazao kutoka nchini bila kibali maalum kutoka Wizara ya Kilimo, basi kiongozi huyo Mheshimiwa Rais nitakuletea taarifa yake ili hatua za kinidhamu zichukuliwe dhidi yake. Maelekezo yako ni kwamba taratibu zilizowekwa na Wizara ya Kilimo ni lazima zifuatwe ili taifa letu nalo liweze kunufaika kwa kazi kubwa ambayo tayari imekwishafanywa katika sekta ya kilimo.